Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tunataka kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya utalii wa kimatibabu. Kwa mfano, katika hospitali ya taifa Muhimbili, ndugu wanahabari, mnafahamu kwamba tumeanza kufanya upandikizaji wa figo, tumeanza kufanya upandikizaji kwa watoto wa vifaa vya kusaidia kusikia, lakini pia ndani ya muda mchache tunategemea kuanza kufanya upandikizaji wa uboho, inaitwa bone marrow transplant. Kwa hiyo kwetu sisi kila mwezi Muhimbili tunapata wagonjwa kama 24 kutoka nchi za SADC, hasa hasa Komoro, Malawi na DRC Congo. Kwa hiyo matarajio yetu kupitia maonyesho haya ni kupata wagonjwa wengi kutoka SADC na kuja katika hospitali zetu ikiwemo hospitali ya taifa Muhimbili ili tuweze kuhakikishia huduma bora za afya. Tunatuma ujumbe kwa wanachama wa SADC kwamba badala ya kupeleka wagonjwa India, Tanzania tupo tayari kupokea na kutoa huduma bora za matibabu ya kibingwa. Kwa hiyo hawana haja ya kwenda India, wanaweza tu wakatumia gari kutoka Malawi, kutoka Zambia, kutoka Zimbabwe na kufika Tanzania na watapata huduma bora. Tumeongeza vyumba vya upasuaji, tulikuwa na vyumba kama kabla Magufuli hajaingia madarakani tulikuwa na vyumba kama 8, sasa hivi tuna vyumba zaidi ya 40. Kwa hiyo tunaweza tukafanya upasuaji mara moja katika hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini kubwa kwa kweli ni hili la renal transplant, kwa sababu hii upandikizaji wa figo wanafanya Afrika Kusini na baadhi katika SADC ni Afrika Kusini, si ndio juu? Ni Afrika Kusini. Kwa hiyo tunakuwa nchi ya pili ndani ya SADC kuanza kutoa huduma hizi za upandikizaji figo na cochlear implants. Actually ni ya kwanza kwa upande pia wa hospitali za serikali, kwa sababu kuna wengine wanafanya lakini sio hospitali za serikali. Kwa hiyo kama serikali ya awamu ya 5 tumewekeza kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hizo. Lakini pia kwenye banda la MSD nadhani mmepata taarifa kwamba MSD bohari yetu ya dawa imepewa dhamana na mawaziri wa afya wa nchi za SADC kununua dawa, vifaa na vifaa tiba kwa niaba ya nchi wanachama wa SADC. Kwa hiyo kupitia pia maonyesho haya na wiki hii ya viwanda, kwetu sisi pia ni fursa ya kuwahakikishia ndugu zetu wa SADC kwamba tuko tayari, tutanunua dawa kwa bei nzuri, lakini dawa zenye ubora na kuzipeleka mpaka ndani sio tu ya nchi ya SADC. MSD ameanzisha mtaratibu wa kupeleka dawa mpaka kituo cha mwisho. Kwa kama ni zahanati, MSD yuko tayari pia kuichukua dawa, kuitoa kwa mzalishaji, kuipeleka katika nchi ya SADC, kwenye mkoa, kwenye wilaya na mpaka zahanati, kama ambavyo tunafanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Subscribe MCL Digital.